Alikuja na hizi vifuli mbili asifunguki, na tangu sifunge maisha yake iliharibika na
Ya gani?
Ya hiyo.
akaekelewa kesi. Hata ndio hiyo kwa runinga, ndio hiyo kwa
Ya hiyo sijui ilipotea kabisa.
Ilipotea tu.
runinga hapo, na ilikuwa haifungui, lakini nikamtuma nikamwambia, wewe enda tu, utaenda nitatuma malaika akutafutie vifunguo zingine kwa hiyo nyumba. Anasema sister yake ndiye alipata, na leo asubuhi kifuli yenyewe imefunguka. Ndio hiyo imefunguka. You see?
Oh yes, oh yes.
Ukiangalia jana tulijaribu kufungua ilikataa, lakini Yesu ameapia.
Oh yes. Amen. Amen.
Sister, how are you?
I'm fine.
How do you see? Imefunguka.
Imefunguka kabisa.
Sasa ujue kesi yako imefunguka.
Amen.
Hakuna kesi.
Amen.
Hakuna kesi.
Amen.
Mungu anaye uwezo wa kufungua kifuli kama ilikataa. Afungue pesa zako. Afungue maisha yako.
Oh yes.
Afungue ndoa yako.
Oh yes.
Afungue economy yako kwa jina la Yesu. Aliyefungua hii afungue pesa zako, afungue economy, afungue ndoa yako, afungue afya yako, afungue maisha yako in the name Jesus. Wow.
Jesus.
Hii iko free. Sasa ukiona tu hiyo imefunguka, maisha yake yamefunguka. Sema maisha yake. Sema ulikuwa na kesi.
Ndio.
Tangu kesi iwe ndio kifuli zilifungika.
Kabisa.
Mtu mmoja asema amen. Kifuli moja ikafungika, akanunua ingine, ikakuja ikajiloko pia.
Amen.
Na akaekelewa kesi ya pesa ngapi?
6 million.
6 million.
Yes.
Kesi iko wapi?
Iko Milimani Court.
Iko Milimani Law Court.
Yeah.
Ulikuwa unafanya kwa M-Pesa.
Yes.
Na ilifikaje wakakwambia umeiba hizo pesa?
Nilikuwa na M-Pesa na Equity agent.
M-Pesa na Equity agent.
Yeah, so mwenye alikuwa anakuja kudeposit ni cashier huyo mdosi.
Au ni cashier ya huyu mdosi.
Yeah, so after some time mi niliona tu nimekujua na DCI, wakaniambia nimekuwa nikiforge receipts, which is not true.
Au wakikwambia ulikuwa na forge receipt.
Yeah, meaning so nikidepositia cashier alikuwa anaenda ana forge receipts. Kama ni ya 10,000 ana forge, anaandika inasoma 100,000.
Oh.
Yeah.
So aongezee.
Yeah.
Okay.
Yes. Yeah.
Okay. Sasa mimi unajua mambo ya sheria sitaki kujua. Kitu mimi nataka kujua, Yesu ameapia, kesi imeisha. Sema amen. My sister, utakuwa hapa kama testimony, living testimony. Hiyo kesi itaisha na utalipwa kwa kuharibiwa jina.
Amen.
Utalipwa.
Amen.
Mimi naona nikikula pesa ya kesi, nitakula tithe ya huyu ya kesi amelipwa kwamba ameharibiwa jina na it is over. Ulifikiriaje ubebe hizi kifuli ukuje nazo?
Oh, my mom ndo aliniambia nikuje nazo juu nilimuelezea.
Ubebe. Oh.
And she's here, ndo ule pale.
Your mom yuko? Ako wapi?
Ndo ule.
Kuja. Your mom ama your sister?
My mom.
Huh?
She's my mother.
Wacha. This is your mom. Mama.
Yes.
Habari.
Nzuri.
Wewe ni sister ama mama yake?
Huyu ni sister, ni mtoto wangu, yeye ndiye mkubwa.
Si unasikia ukisema tena ni sister wewe. Hebu
Hapana, ni mtoto wangu ndiye mkubwa.
ndio mkubwa. Wow. Mmetoka wapi by the way?
Mimi nakaa Mukurweini, lakini yeye anakaa hapa Nairobi.
Yes. Jana ulikuwa ibada wewe?
Nilikuwa hapa
Na mbona hukutokea saa ile nilikuwa naombea mtoto wako kifuli?
nilikuwa nyuma ya yeye alitokea, wale walikuwa na 2,000 na mimi nikatokea nikiwa na 1,000.
Sasa wewe lakini wao kuongea jana.
Sikuongea.
Hata hawakusema ako hapa. Hii ni kumaanisha walikuwa wana test power. Sema wana test power. Walikuwa wanaangalia kama kifuli. Ulinijuaje mama?
Nilikuwa tu na kuwatch kwa TV.
Amen.
Sasa nikapigia mtoto wangu simu nikamwambia kuna apostle mmoja ako Nairobi na tutaenda huko, na inajua tukifika huko ukikanyaga hiyo madhabahu hiyo kesi itaisha.
Yes. Yes. Amen. Oh, mama, Mungu akubariki sana. Mungu akutende wema.
Kwa sababu imani hiyo uko nayo. Si umeona sasa mambo vile imefanyika? Sasa kesi itaisha na mtoto wako atalipwa na mambo yatakuwa mazuri.
Itaisha. Amen. Amen.
Maana kama angekuwa amekula hiyo pesa ningekuwa nimejua. Sawa.
Sawa.
Patia mama haka, mwambie asante kwa kuniongoza hapa. Mungu awabariki. Oh my God. Unajua nasikia kwa masikio yangu, nasikia inawasha. Nasikia masikio inawasha, ishara ya kwamba nasikia jaji anasema lipa huyu 1.5 umemharibia jina. Nasikia 1.5. Sema 1.5. Maana amemharibia nini? Jina. Inua mkono sema atakaye niharibia jina, nitakuja kwa Apostle Jeremiah. Shika hivi sema atakayefunga kifuli nitaletea Apostle Jeremiah.
Nitaletea Apostle Jeremiah.
Jesus is a master key.
Jesus is a master key.
Kama hii kifuli ilikuwa imefungika na imefunguka, Yesu ni Bwana. Hata nimemaliza hiyo kesi. Sasa unasemaje mtoto wangu?
Asante sana. Asante sana kwa kunifungua.